Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angellah Kairuki ametoa siku 7 kwa TAKUKURU, mhandisi wa halmashauri na mkaguzi wa ndani kuwasilisha kwake ripoti ya gharama za ujenzi wa shule ya sekondari ya Kiutu iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Waziri Kairuki ametoa maagizo hayo wakati akikagua ujenzi wa shule hiyo na kutokuridhishwa na mwenendo wake, sambamba na majibu kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha Suleimani Msumi kuhusu gharama halisi za mradi huo. Mradi huo unahusisha ujenzi wa jengo la madarasa ya ghorofa 2, nyumba ya walimu, maabara na vinatakiwa kukamilika mapema ili kupokea wanafunzi wapya mwakani. Kulingana na TAMISEMI, mradi huo ungegharimu kiasi cha shilingi milioni 600, lakini kwa hivi sasa inaonekana gharama zimeongezeka hadi kufikia milioni 826 hadi kukamilika kwake. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Shilingi 585 fedha zilizohitajika ili mradi wote ukamilike.
Mm.
Ina maana jengo hili la ghorofa pamoja na maabara pamoja na utawala.
Mm. Mm.
Ili mradi ukamilike tunahitaji milioni 111 na 242 kwa ajili ya ukamilishaji wa shughuli zote za jengo zima.
Kwa hiyo nyinyi jengo lenu tukisema Januari 9 watoto wanaingia hapa na 100% kila jengo kwa mujibu wa maelekezo ya TAMISEMI imekamilika, ni milioni mia ngapi? Maana sisi tutatoa 600 tu, ili nijue sasa zinazozidi zinatoka wapi.
Zinazozidi ndio nimekupata Mheshimiwa Waziri.
Unanipata vizuri?
Zinazozidi
Itagharimu ngapi kwanza?
zitazogharimu jumla mradi kukamilika inakuwa ni milioni 696.
Kwa hiyo utaongezea milioni 96.
Taongezea milioni 96 ili iweze kukamilika.
Maana kuna 110 na ngapi unasema na kuna 9, maana nataka kuipata picha vizuri. Sio tunaelewana? Yaani stori zako zina sehemu mbili, kuna 96 na hapo unapata tena kuna 112. Ndio maana nataka kujua jengo hili
Mradi
kama ingekuwa upewi hela, si ndio? Labda TAMISEMI haijatoa au umegharamia mwenyewe. Kuanzia ulipoanza kila hatua mpaka tunakabidhiwa jengo kwa mkuu wa mkoa, anaambiwa hili hapa complete.
Complete kabisa ni milioni 696 pamoja na 242,000.
Ndio maana nakusikia kuna 100 na ngapi pamoja
Milioni 696 na 242,900 ili kuweza kukamilika.
nisaidie. Mheshimiwa Waziri, tumepewa milioni 470.
70.
kama hatua ya awali.
Maelekezo yako wazi. Madarasa 8, utawala, maabara 3, maktaba na ICT.
3. ICT pamoja na nani?
Kwa hiyo sisi kama mkoa na halmashauri lazima tukamilishe hilo, na katika hilo zitaongezwa milioni
Taongeza.
200.
Ndio hapo ninakupata vizuri.
100 na ngapi mchumi? 130 kutoka ndani ya mapato ya ndani, ili mradi
Kwenye katika 470 mtakuwa mmefanya kwa 600.
kukamilisha awamu ya kwanza ambayo ni maelekezo ya wizara ya madarasa 8, maktaba, ICT, utawala na maabara 3.
Kukamilisha. 3.
Kwa mkiongezewa na TAMISEMI tena 130
Mkiletewa zile 130 tutamalizia vifaa vya ICT na
Tunakuwa tumekamilisha.
na nyumba za walimu.
nyumba za walimu.
Kwa mtakuwa mmegharimika kwa 730.
Ndio.
Ndio nilikuwa nataka hapo.
Ndio.
Ili nijue total cost ngapi, lakini na nyinyi kama halmashauri mtatoa ngapi? Nini kitaenda kuathirika?
2 katika
Katika ile 130 mtakayoiongeza nyinyi huku mtaenda kukata wapi?
mapato ya ndani
Mlikuwa mjakasimia kitu, wewe ndio maana yangu.
tulikuwa tumenani
Ndio, je, ilikuwa haijapangwa? Haijapangiwa jukumu lingine tofauti na shule hii ya Kiutu? Siko tumeelewana hapo? Naweza kuta mlikuwa mjaipangia, ili kama ilipangiwa ndio nataka kujua nini kitakachoathirika. Sijui kama swali langu.
Swali la msingi la Mheshimiwa Waziri ni kwamba kwenye halmashauri tunaenda kwa bajeti na kila kitu kimepangwa.
itaathirika miradi gani?
Kwa hiyo unaposema nimepata hapa milioni 130 umepeleka huku, maana yake kuna kitu kilikuwepo cha milioni 130 kimeachwa, sasa tumeleta huku.
Hapa.
Swali lake la msingi ni vitu gani ambavyo tumeviacha tukasema kwa sasa tumalizie sekondari ya Kiutu. Ndio swali la msingi la Mheshimiwa.
Umeelewa?
Kikubwa kitachoathirika Mheshimiwa Waziri ni kituo cha afya ambacho tunakijenga kule kata ya Matebesi. Ndio kikubwa.
Mnajipangaje sasa hicho nacho kikamiliki?
Maana na huduma ya afya nayo tunahitaji.
Kwa sababu tulikuwa tumeanza na jengo la RCH, tumesema kwamba tulikamilishe jengo la RCH, alafu baadaye katika mwaka wa fedha unaokuja tutenge fedha nyingine za kuweza kujenga majengo mengine, lakini tuanze kwa ukamilishaji wa jengo hilo la RCH, kituo cha afya cha Matevesi.
Haya, mhandisi mwenyewe yupo? Una hakika kila kilichoongezwa gharama ni gharama inayostahili?
Ndio. Ndio.
Ni nini hasa kimepelekea uongeze zaidi ya milioni 130?
Yaani mkuu, makadirio ambayo tulikuwa tumeyaweka awali, mradi huu ni milioni 696. Sasa kwa 470 hiyo ina maana tofauti hapo kuna milioni 226. Kwa hiyo milioni 226 ina maana ndio inazidi kwa halmashauri ilikuwa inatakiwa ifanye top up. Ndio hivyo.
Sasa ndio maana siku napata figa nyingi hapo. Yaani mimi hapa napata figa zaidi ya 3. Napata kuna 96, napata kuna 130 inaongezeka, yaani bado.
Yaani labda mkuu ni iko hivi, milioni 696 ilikuwa ni ukamilishaji wa mradi mzima.
Bila nyumba za walimu.
Bila nyumba za walimu.
Bila nyumba za
Tuje hapo.
Bila nyumba za walimu.
Bila vile vifaa vya tehama milioni 30.
Ndio, ndio.
Yaani majengo haya tunayoona.
Kwa tungesema na nyumba za walimu milioni 100, kwa ingekuwa 796. Ndio?
Ndio.
Alafu tungeweka na vifaa vya tehama milioni 30, ingekuwa 826.
26.
Kwa hiyo ndio hicho cha kwenu.
Ndio.
826. Kwa kama TAMISEMI ikiwapa 600, kwa maana yake nyinyi mtatakiwa mtoke nje ya mfuko 226.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana unaona nataka kujiridhisha ni 96, ni 130, ni 100 ngapi?
Ndio mkuu. Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Sawa.
Si kama tunaelewana vizuri?
Sawa.
Nitaka kwanza tuende pamoja hapo. Kiwango stahiki kwa nyinyi mnataka mtoke kwenye mapato ya ndani 226.
26.
Sawa kabisa.
Ndivyo?
Ukakamilisha yote.
Sawa kabisa.
Afisa TAKUKURU yuko hapo? Afisa TAKUKURU? Mkaguzi wa ndani? Hapa siku 7 babangu. Nataka kwenye jengo hili ukapitie michoro ya BOQ. Tuweze kuona ongezeko hilo la milioni 226 kama ni sahihi. Utakuta ni sahihi. Sisemi sio, ili msije mkalichukua vinginevyo. Maki yako maeneo mikoa mingine wakuta muongeza 50, yako ndio muongeza tu 80, yako mengine ni 100 tu. Sasa hapa nyinyi mtaongeza 226. Ipitiwe maelekezo ya TAMISEMI yalikuwa nini na michoro yake. Nyinyi mmeweka BOQ gani, schedule of material gani, aina gani ya material na specification iliyotumika kufikia hapo kwenye 226 kama ni sahihi au ya CIA kwako, mhandisi kwako. Nataka ripoti ya TAKUKURU kando. Ripoti hizi kila mtu ajitegemee, kila mtu ajitegemee. Naomba baada ya siku 7 nipatie taarifa. Nilielekeza hivyo Meatu nadhani na Maswa, na sasa hapa Arumeru Magharibi. Inatusaidia pia kuweza kujua mbele ya safari twende. Maana nilikuwa kila dakika nawauliza ni 112, ni 96, ni 200, ni ngapi? Lakini nilivyowasikia vizuri hapa inaonekana nyinyi mtaongezea 226 milioni. Sasa ndio maana nataka kujua kwamba sisi tulisema ni 600 kila kitu. Kwa kama inaenda kwenye 826 tujiridhishe tu kwamba kila senti itakayotumika hapo kweli ilistahili kutumika. Inawezekana kweli inastahili. Kwa maana sasa sitaki kusema kuconclude, kuhitimisha kusema kwamba labda kuna hela imepigwa huko bado sipo. Si ndivyo eh? Msije na nyinyi wananchi mkaichukua tofauti. Tunataka tutumie mradi, tunatengeneza sehemu tofauti, jiografia tofauti, mazingira tofauti, bei za vifaa tofauti. Tunataka tujifunze pia, tuna tathmini yetu kwa ujumla wake.